Kazi pamoja. Mwenyekiti wa bodi mstaafu, wenye viti wa vitongoji wote, wadau ambao wamealikwa, wasimamizi wa magati, bila kumsahau mkuu wa gereza wilaya ya Igunga, waalikwa wote, watumishi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi sote afya njema na hatimaye kuweza kushiriki kwenye hafla hii muhimu ya uzinduzi wa magari ya maji taka pamoja na ugawaji wa mikataba ya huduma kwa mteja katika wilaya yetu hii ya Igunga, hususan katika mamlaka ya mji mdogo wa Igunga ambao IGUWASA ndio wanasimamia namna ambavyo kuwezesha huduma hii iweze kupatikana. Lakini kwa heshima kubwa nipende kutumia pia nafasi hii kukushukuru mkurugenzi, management na watumishi wote kwa kuamua kunipendekeza kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Mngeweza kuendelea nyinyi wenyewe, wala nisingekuwa na haki ya kusema kwa nini hamjanialika, lakini mmenipa heshima na mimi kwa kweli nawashukuru sana kwa heshima kubwa hii ambayo mmenipa. Huduma ya uondoshaji wa maji taka ni nguzo ya usafi wa mazingira na afya ya jamii. Bila mfumo mzuri wa maji taka, wananchi wetu wako katika hatari ya magonjwa ya milipuko, uharibifu wa mazingira na athari kwa ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Lakini pia bila kusahau gharama kubwa ambayo wanaitumia kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kupambana na kuondoa maji taka katika makazi yao na kuweza kuishi wakiwa salama. Kwa hiyo jambo hili ambalo leo hii tunalifanya ni jambo muhimu sana kwa ustawi wa afya za wananchi na mazingira kwa ujumla. Sasa ikipiga hatua kubwa itakayowezesha huduma hii kuwa ya haraka, bora na yenye ufanisi. Hii ni ishara kwamba mamlaka yetu iko tayari kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya msingi ya maji safi na usafi wa mazingira. Ni imani yangu kuwa magari haya hayatatumika tu mjini Igunga, bali pia yatafika katika maeneo ya vijiji na mitaa ambako wananchi huduma hii wanaihitaji kwa uharaka na bei nafuu. Tunafahamu kabisa kwamba wilaya yetu inaendelea kukua, miji midogo midogo nayo pia inaendelea kukua. Kwa hiyo swala zima la uondoshaji wa maji taka sio tu utakuwa unahitajika katika viunga vya mji wa Igunga, bali hata maeneo yale ya pembezoni ambayo yanakuwa kwa kasi nao pia wanahitaji huduma hii. Nakumbuka ni hivi tu karibuni mkurugenzi niliposhirikisha na mdau mmoja kule Igurubi, ambako nako ni mji ambao unakuwa kwa kasi, ambako nao pia walikuwa wanahitaji hii huduma. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba maeneo yote watakapokuwa wanahitaji, basi huduma hii iweze kuwafikia katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunazingatia juu ya usafi wa mazingira. Jambo la pili la muhimu leo hii ni uzinduzi wa mkataba wa huduma kwa mteja. Huu ni mkataba wa kipekee unaoimarisha uwajibikaji na uwazi kati ya IGUWASA na wateja wake ambao wanawahudumia. Kupitia mkataba huu, moja, wateja watafahamu viwango vya huduma wanayostahili kupokea. Maana yake kila mmoja akipata huu mkataba akipitia, atajua kabisa yeye kama mteja ambaye anahudumiwa na IGUWASA anatakiwa kuhudumiwa kwa viwango gani, na endapo ataona kwamba vile viwango havijafikiwa, taratibu zimeelezwa ni namna gani anaweza kupeleka malalamiko yake, kutoa hoja na mwisho wa siku aweze kupata ile huduma kwa kile kiwango ambacho anakitarajia. Lakini la pili, IGUWASA watakuwa na mwongozo wa kufuata ili kuhakikisha mteja hapati usumbufu. Na hili ndilo jambo ambalo serikali wakati wote imekuwa ikitusisitiza kwamba jukumu la kila taasisi, jukumu la kila idara ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja bila kupata usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo miongozo ambayo IGUWASA itakuwa imeelezwa ni kwa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja katika miongozo inayotakiwa ili wateja wetu wasipate usumbufu. Lakini la tatu ni malalamiko pamoja na changamoto na maoni ya wateja yatashughulikiwa kwa wakati. Kwa maana kupitia mkataba huu tutajua miongozo inasemaje, nini tunatakiwa tufanyiwe, wapi hatujafikia katika vile ambavyo tunahitaji kuhudumiwa, na kama kuna changamoto, kama kuna malalamiko, basi ni chaneli zipi tuweze kuzipitia ili tuweze kupata majibu ya haraka. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo yataenda kutubainishia katika huu mkataba ambao leo hii pia tunaenda kuuzindua na kuukabidhi kwenu kama wadau. Aidha, mkataba huu ni daraja la uaminifu na ushirikiano kati ya mamlaka na wateja wake. Nawapongeza sana management ya IGUWASA na wafanyakazi wote kwa ujumla, bila kuisahau bodi ambayo imemaliza muda wake, kwa sababu ninyi pia ni matunda ya huu mkataba ambao leo hii tunaenda kuwakabidhi wateja wetu au wadau wetu. Lengo ni kuona kwamba katika yote hayo juhudi zenu za kuimarisha huduma mmeweza kufikia hapa ambapo tumefikia, na kwa kweli kazi kubwa mmeifanya ya kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa wakati wote inakuwa ni huduma bora na huduma stahiki. Watumishi na management mnajituma ipasavyo kuhakikisha kwamba hakuna malalamiko makubwa kutoka kwa wateja wetu, na kama yapo basi yanafanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo nawashukuru pia wadau wa maendeleo na viongozi wa serikali waliotoa mchango wao kuhakikisha hatua hii inafikiwa. Kwa kweli hongereni sana.